Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Hakuna kinachoendelea. Nchi ipo, kazi zinaendelea. Tumetoka kwenye bajeti ambayo bunge limeipitisha hivi karibuni, limepitisha bajeti ya shilingi trilioni 62.33. Kwanza ni bajeti ambayo imeongezeka kwa takriban asilimia 10.3 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2025/26. Ndugu zangu wa Tanzania, katika bajeti hii ya shilingi trilioni 62.33, shilingi trilioni 46.79 ni fedha zinazotokana na mapato yetu sisi wenyewe wa Tanzania, kodi yetu na makusanyo yetu mengine. Tunazikusanya hizi na tunazipeleka kwenye miradi yetu ya maendeleo na huduma kwa wananchi, pamoja na kutoa huduma za utawala kwa Watanzania. Na hii ni sawa na kujitegemea kwa asilimia 74.2. Tunajitegemea Watanzania kwa bajeti kwa asilimia 74.2. Hili jambo sio dogo. Ni kweli tunahitaji misaada, tunashirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais alishawahi kusema, misaada inazidi kupungua. Kwenye bajeti hii fedha za misaada ni shilingi bilioni 563.1 tu, chini ya trilioni moja. Actually ni nusu ya trilioni moja. Yaani bajeti yetu ni trilioni 62.33. Trilioni 62.33. Misaada ni shilingi bilioni 563. Ni chini ya shilingi trilioni moja katika trilioni 62.33 za bajeti yetu ya mwaka huu. Kwa hiyo tuko vizuri. Fedha nyingine tunakopa. Ni kweli najua kuna maneno na kuna upotoshaji na kutengeneza taharuki kwingi. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nataka nitumie lugha nyepesi sana. Ukikopa fedha zinakuwa sio za aliyekukopesha, zinakuwa za kwako kwa sababu utalipa. Huwezi ukaenda benki ukakopa ukajenga nyumba alafu nyumba ikawa ya benki wakati nyumba ni ya kwako wewe. Si unalipa, ukimaliza kulipa nyumba si unaendelea kuishi mwenyewe. Na tafsiri nyepesi ya kukopa, unakopa ili uharakishe kutekeleza jambo unalotaka kulitekeleza leo, wakati unaendelea kurudisha mkopo wako pole pole. Ukimaliza hudaiwi, ulichokuwa unakifanya ni cha kwako, maisha yanaendelea. Fedha za mikopo ni fedha zetu.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.